Mara baada ya askari kufika katika eneo hilo, wale majambazi walitaka kuwapiga askari wetu kwa mapanga, lakini askari wetu kwa umahiri mkubwa walifanikiwa kuwapiga risasi hao majambazi wanne ambao katika maeneo mbalimbali ya miili yao na hatimaye wakawa wamepoteza maisha. Majambazi hao walijificha nyuma ya ukuta wa fensi na kuruka ukuta huo na kwenda kumvizia Edina wakati anataka kufungua mlango wa nyumba na kumtishia kumkata na mapanga na kisha kumpora vitu hivyo. Majambazi hao wanne walifariki dunia wakiwa wanapelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa hiyo haya mapanga haya, hao walikuwa jumla yao wanne, na haya mapanga ni kati ya silaha ambazo hao majambazi walikuwa nazo kati wanavamia kwenye hiyo nyumba ya huyo mama Esther maeneo ya Kisasa Mwangaza. Haya mapanga ndio ambayo tuliwakuta nayo, lakini hii bisibisi moja nayo tuliikuta jambazi mmoja akiwa ameiweka hapa. Baada ya kumfanyia upekuzi tukaikuta ameificha hapa. Lakini haya mapanga ndio ambao walikuwa nayo wakati wanavamia hiyo nyumba ya Bi Esther maeneo ya Mwangaza Kisasa. Yep.